Shalom, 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 na Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka tuchangie neno la Bwana kwa pamoja. Naomba tusome kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Nitasoma. Kichwa cha maneno kinasema kwamba uovu katika siku za mwisho. Mstari wa kwanza unasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mstari wa pili unasema hivi: maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Mstari wa 3, wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingizaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Mstari wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Munisikilize vizuri kwa makini. Mstari wa 6 unasema hivi: kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Mstari wa 7, wajifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuifikia ujuzi wa kweli. Wanajifunza kila wakati lakini hawajafikia ujuzi wa ukweli. Mstari wa 8, na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, hivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Mstari wa 9 unasema hivi: lakini wataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wao ulivyokuwa dhahiri. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, wenye tuko safari moja, msome vizuri. Siku hizi tunaishi na watu wanajidai, na watu wanajipenda, na watu wanajijali. Munisikilize vizuri kwa makini. Wengi ndio wamejaa kwenye makanisa kwa sababu watu wakisikia wewe umeokoka, umeokolewa, wanakuamini kwa sababu wanafuata ule Mungu aliyekuokoa. Sasa wakija eti Mungu amenena, Mungu amesema, Mungu ako hivi, huo ni uongo, wanajidai. Munisikilize vizuri kwa makini. Tumesoma Timotheo wa pili sura ya ngapi? Sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaendelea hapa. Naomba leo munisikilize kwa makini. Munisikilize kwa makini. Nataka tuchangie tena Tito sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Toa mafundisho mema, kichwa cha maneno. Toa mafundisho mema. Mstari wa kwanza unasema hivi: lakini wewe nena mambo yapasavyo. Mnisikiza vizuri? Nena mambo yapasavyo, mafundisho yenye uzima. Mstari wa pili, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastaivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Mstari wa 3, hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, Wasiwe wenye kutumia mvinyo mwingi, bali wafundishe mema. Mstari wa 4, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Mstari wa 5, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Munisikize vizuri. Munisikize vizuri hapo. Halafu nataka tuchangie maneno tena tunayoyakuta kwenye kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kichwa cha maneno kinasema ya kwamba urafiki na ulimwengu. Vita, mstari wa kwanza, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mstari wa pili, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hamuombi. Mtanisamehe bure, nitarudia kuyasoma vizuri. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamuwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mstari wa 4, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Munisikize vizuri, niko nawasomea haya, baadaye ndio nitatofasiri vizuri mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Onyo kwa matajiri. Onyo kwa matajiri. Mstari wa kwanza unasema hivi: haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yawe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mstari wa pili, mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Mstari wa 3, dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, na nayo itakula mili yenu kama moto. Mujiwekea akiba katika siku za mwisho. Mstari wa 4, angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzulia kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Ndugu zangu, mnisikize vizuri. Baadaye tunasoma tena Pita wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mnisikize vizuri. Kichwa cha maneno kinasema kwamba wake na waume. Kadhalika, mstari wa kwanza, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasilo, mtanisema bure, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Mstari wa 4, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya dhamani kuu mbele za Mungu. Mstari wa 5, maana hiyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Mnisikilize vizuri. Tutasoma tena Peter au Petro. Petro wa pili sura ya 2. Kichwa cha maneno kinasema manabii wa uongo na adhabu yao. Tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliye wanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Mstari wa 2, na wengi watafuta mtanisamee bure Kiswahili kusoma mtanisamee bure. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Mstari wa 4, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ile hukumu. Munisikize, manabii, huo ni mstari wa manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sasa tuzungumze, tunaanzia tena mwanzoni. Timotheo wa pili, uovu katika siku za mwisho. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wengi wanakuja kufundisha vitu havieleweki, wanakuja na mafundisho ya kwao. Hakuna andiko linasema ya kwamba wewe utalipa hela ili upone. Hapana. Watu wengi siku hizi ni mchongo, wakisema kitu kikitokea eti nilikwambia mimi ndo nimekufanyia maombi, naomba nilipe. Kuna andiko linasema mtu akifanyia maombi mlipe? Andiko alipo. Sasa siku hizi manabii wa uongo, wachungaji wa uongo hawatumii eti nipe pesa. Hapana. Wanakuja kwamba tuchangie neno la Mungu, changia neno la Mungu, wanakuomba hela. Wanakuambia tuchangie tununue kanisa. Je, wale wameshajenga kanisa, wale wameshanunua kanisa, hizo hela ni za nini zingine? Kama kweli wanataka kununua kanisa, wanataka kujenga. Jambo la pili wanasema ya kwamba ni muda natumia, nataka umtolee Mungu ili nipate kununua, nitaendesha gari, napoenda ni mbali, napoenda kufanya kwenye mlima. Watu wengi wanasema oh, naenda napanda mlima, napanda mlima. Ina maana kabla wewe hujaitwa na Mungu ulikuwa huishi, ulikuwa hukuli. Kwa nini mnaweka tamaa mbele? Mungu amewatuma muwaibie watu. Mbona mimi naishi? Mbona mimi nakula? Vile nilikuwa naishi, vile nilikuwa nakula, nakula vile vile. Lakini naendelea kuombea watu, kuwafundisha watu wajue ukweli. Bwana Yesu asifiwe tena, wana wa Mungu aliye hai. Siku hizi wachungaji wengi wanakuja na mfumo wa kunena kwa lugha. Na unasikia hii kekere ta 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 sijui na mambo gani. Eti ni wachungaji.
Sasa watu wengine wakisikia mtu ananena kwa lugha hata vitu havieleweki, siku hizi wanaenda kufundishwa, wanasema ule mtu ametumwa na Mungu ananena kwa lugha. Ndugu zangu, mimi Prophet James Ndayishimiye nayezungumza na Mungu aliyenituma nipiganie neno lake. Munisikize kwa makini. Sio mtu yoyote anayekutabiria ametumwa na Mungu. Anayekutabiria, unajua kuna nakuwa naumia sana. Naumia sana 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 mabinti. Sana sana mabinti. Mabinti wanaenda kanisani, wachungaji siku hizi wa mchongo wanasema, "Oh, Mungu amenionyesha wewe utaolewa na mchungaji." Mwisho wa siku hao wachungaji ndio wanakuja, unajua Mungu amenionyesha mimi ndio nitakuwa mume wako. Munisikilize vizuri, ninyi wa dada zetu, ninyi mabinti, mara nyingi ukiona mchungaji anakuambia ameonyeshwa mume wako ni yule, ameonyeshwa mume wake ni yule, au wewe kijana anakuambia mchungaji ameonyeshwa mke wake ni yule, omba sana. Anayejileta kimbelembele sana ni shetani. Ili mwisho wa siku ukionyeshwa yule unaenda kumparamia eti Mungu amekuonyesha, mkiachana mseme Mungu ndo ameyafanya. Hakuna kitu chenye Mungu amekutanisha, hakuna mtu anaweza kukitenganisha. Munisikize vizuri, ninyi mnayetoa sadaka na kikumi, watu wanaowapotosha kwamba Mungu amesema, Mungu amefanya hivi. Wachungaji wengi siku hizi, watu wengi wanaonisikiliza, wachungaji wengi wa mchongo, lazima aseme mtolee Mungu. Anakuambia, anakushauri mtolee Mungu. Toa sadaka ndio utabarikiwa. Toa sadaka utabarikiwa. Ni kwa sababu nimesahau mstari mmoja. Yesu alisema kwamba sijafuata sadaka, amefuata kondoo za Bwana. Wachungaji wengi lazima afundishe mafundisho, mtolee Mungu, mtolee Mungu, mtolee Mungu, mtolee Mungu, mtolee Mungu. Nikipiga mahesabu jinsi Mungu alivyonionyesha, watu wengi wametoa masadaka na kikumi hadi leo hawajajibiwa. Wengi wameingia madeni kwa sababu wachungaji wa mchongo. Eti utatoa hii ule mume wako, kuna watu wengine wamekufungia nyota yako ili fungulia, unajua wametoa hela nyingi, wamefanya hivi, na wewe lazima utoe kuzilisha wale, eti hivi. Na watu wengine wanakubali, wanaingia madeni, wanaingia hivi. Uongo. Hao ni maagent. Jinsi Mungu alivyonionyesha, Mungu aliye juu mbinguni alinionyesha ya kwamba wanakuja, Mungu anakubariki kile kidogo ulicho nacho, halafu wale wanakuja kuibia kile kidogo ulicho nacho vile vile kwa kutumia jeti. Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema. Hapana, wewe kumtolea pakujisikie ndani mwako. Mbona mimi naendelea kutoa huduma? Mbona naombea watu? Ina maana watu hawabarikiwi? Ina maana watu hawaponi kwa sababu hawanitolee kikumi na sadaka? Hicho kikumi na sadaka na mimi lazima nikitoe, sio waamini tu, sio wale naye waombea. Hapana. Mimi nafundisha watu wamjue Mungu na wao wasimame imara, wajue wanayemwabudu ni nani. Mbona tunasoma kwenye Biblia, Mungu alimuonekea Shadraki, Meshaki na Abednego. Mungu alimbariki Abrahamu. Mungu alimlinda Danieli kwenye tundu la simba. Mungu alionekana Israeli. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Leo nataka na mimi nisikie Mungu wa James, Mungu wa mwingine, Mungu wa mwingine, Mungu wa kwa sababu Mungu sio mtu mmoja, ni wa sisi wote. Sasa ninyi tuko kwenye safari moja, lazima tufundishe kondoo za Bwana ukweli, lazima wajue ukweli, wamjue wanaomwabudu. Hakuna mafundisho ya kubarikiwa, barikiwa, barikiwa. Wabarikiwe nini? Wameshamjua Mungu. Kuna andiko nasema wafundishe watu kubarikiwa. Lazima tuwafundishe watu wajue ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitaenda tena kwa hili somo lingine. Yaani leo nataka nitumie muda mrefu sana kutoa mafundisho mema kwenye kitabu cha Tito. Wafundishe watu wajue ukweli, upole, kunyenyekea, upendo. Bwana Yesu asifiwe tena. Yaani mimi na uchungu. Tutasoma tena Yakobo, urafiki wa ulimwengu. Wewe utasema oh, mimi sawa, Nimeshafika. Nafanya nachoongozwa na roho yangu. Na ukikiangalia ni kibaya. Ukikiangalia ni kibaya. Eti mimi I don't care. Marekani wanasema I don't care. Hivi Yesu alivyokuja, alikuja kufanya anayempendeza? Alifanya anayopendeza binadamu na anayempendeza Mungu. Sasa na wewe unafanya anayokupendeza. Huruma kwenu sana. Tutaenda tena kwenye onyo la matajiri. Siku hizi watu wengi wanafundisha, oh, tajiri, tajiri. Ngoja niwafafanulie vizuri jinsi Mungu alivyonifundisha mimi Prophet James Ndayishimiye. Sijafundishwa na binadamu, nimefundishwa na Mungu aliye juu mbinguni. Tajiri ni kutajirika kiroho, kuwa na imani, sio kutajirika kidunia. Hapana. Kutajirika kiroho, sio kutajirika nje. Sasa watu wengine wamejiwekea kwamba kutajirika ni kuwa na mahela, kuwa na manyumba, kuwa na magari. Eti huo ndio utajiri. Na wengi ninazozungumza, wengi wana mahela, matajiri wa magari, wamekosa amani. Unakutana amekosa furaha kwa ndoa yake, unakutana amekosa uzazi, unakutana wengine yani usiku kucha hawalali, wanakosa amani kwa sababu wamefuata ya dunia. Sasa wewe unayenitazama, usifuate ya dunia. Tengeneza nafsi yako. Mbona mimi naishi na ninafurahi, na furaha ndani ya moyo wangu. Mimi sio tajiri, lakini niko tajiri kiroho. Niko tajiri kiroho. Sio eti mpaka nitakuwa tajiri nikiwa na magari na manyumba. Hapana. Sasa hizo tamaa ndo zinawafunga sana, au wanajiita ni mitume sijui nini na nini, wanayekuja kubahatisha na kuibia kondoo za Bwana. Tukisoma Wake na Wanaume, kitabu cha pili, Peter wa kwanza sura ya 3, wake na wanaume lazima kupendana, lazima kusaidianana, lazima kuheshimiana, lazima kusaidiana, kupendana, kuheshimiana, kusikilizana. Ndio pale Biblia inasema mke na mume wanakuwa kitu kimoja. Lakini siku hizi mafundisho hayapo. Wanasema wanawake wamepewa freedom ya kufanya wanavyofanya, kazi ya mwanaume na mwanamke, kazi hivi na hivi. Wafundishe watu kondoo za Bwana wajue ukweli. Manabii wa uongo wapo, wanakuja na vitu vya kurupuka. Unakuta siku zote, oh, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiona ukiolewa na mwanaume, oh, mwanaume hakuonyeshi simu, ina maana wewe mwanamke unamuonyesha mume wako simu. Ukiona kwenye ndoa, ngoja niwaambie ukweli mimi naojua, mkiwa mnaaminiana, mnapendana, hakuna haja ya kuchunguza simu ya mtu mwingine. Ninyi mnanitazama, mnisikize vizuri. Ukiona ni mume wako anakuomba simu yako, ujue huyo hakuamini, uwe makini naye. Ukiona mke wako anakuomba simu, ujue huyo hakuamini, uwe makini naye. Mwanaume anaweza kuchiti kutoka nje, mwanamke anaweza kutoka nje. Kuwafundisha, wafundishe wote. Oh, haleluya. Wafundishe wote. Kuheshimiana, kupendana, kuaminiana. Hivyo vyote vinawezekana ukimruhusu Mungu aliye juu mbinguni akuongoze. Lakini ukienda kwenye akili zako utafeli. Nataka nimalizie tena. Tutasoma Yohana wa kwanza sura ya 5. Kichwa cha maneno kinasema ya kwamba imani kushinda ulimwengu. Mstari wa kwanza unasema hivi: kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata Yeye aliyezaliwa naye. Mstari wa pili, katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake, na kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu kushinda ulimwengu, na hukumu ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminie na kwamba, mtanisaidia bure, na kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndugu zangu wapendwa wana Mungu, kuna vitu vingi mimi nachunguza. Unakutana siku hizi wanawake wanahubiri Injili. Ukisoma Timotheo wa pili, kama sijasahau, sura ya 6 na kushuka, utaona wanafundisha. Wengi nikitoa maandiko wanasema hivi kwa vya zamani. Hii ni generation, new generation, like new testimony. Hii nayofundisha ni maandiko, Agano Jipya. Yesu alivyosema Agano Jipya. Wengine wakasema oh, ni agano la zamani. Oh, agano la zamani, agano ya kale. Hii ni Agano Jipya. Unakutana wanawake wanafundisha wamesuka nywele zinafika hapa. Unakutana wanawake wanasuka nywele wameziachia hivyo. Unakuta wengine wamevaa suruali zimebana. Wengine wametia makeup na kucha ndefu, kwa sababu wamejifunza kuongea kwa lugha. Wanakuja na msemo eti wananena kwa lugha, wakati ni uongo. Biblia inasema ya kwamba mtawajua kwa matendo. Wanaume wengi unakuta wameweka marasta eti wanataka kuwa kama Samsoni. Huruma kweli, Mungu atuhurumie sana. Sasa ndugu zangu, kwa kumalizia, yoyote na swali, yoyote anayetaka afundishwe jinsi ya kuwa na Roho Mtakatifu, jinsi ya kukomaa kiroho, jinsi ya kuzungumza na Mungu, namba yangu ipo. Namba yangu ni 385 377 8155. Kwa watu wanaishi Marekani, kwa watu wanaoishi Afrika, kujumulisha 1 385 377 8155. Mimi nitakufundisha, nitakuelekeza, nitakuombea kwa bure, kwa sababu mimi sijakuja kutumikia binadamu wanilipe. Mimi nimekuja kuwafundisha ukweli wa ujue, wamjue wanayomwabudu, wajue anayewabariki, wajue anayewapigania, anayewaponya, anayewalinda, kwa sababu sio mimi, na mimi nalindwa naye. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Kwa mtu yoyote amenisikiza na kuyaelewa, na Mungu awabariki. Msisahau kutuma au kusambaza kwa watu wote ili wajue ukweli.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.